Mchezo wa Liverpool dhidi ya Atletico de Madrid uliofanyika Machi 11 katika dimba la Anfield, tukishuhudia majogoo wa jiji hawa wakiweza kutolewa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambapo mchezo huo baada ya kumalizika ulionekana kufanyiwa uchunguzi wa kina kwa sababu huenda ukawa umesababisha maambukizi mengi na watu wengi kupoteza maisha kutokana na janga hili la virusi vya CORONA, na hatimaye majibu rasmi yamekwisha patikana. Mimi naitwa Eid Mula, karibu kwenye SamMisago Sports ni kufahamishe kwa ukubwa zaidi. Lakini pia sio mchezo wa Liverpool tu, hata mashindano ya farasi pia yaliyohudhuriwa na watu takriban 250,000 pia ilisababisha kwa kiasi kikubwa sana kutokea kwa mlipuko huu na watu wengi kuongezeka kupata maambukizi ya virusi vya CORONA. Asante sana kwa DSTV, subscribe YouTube channel yetu kama bado, uendelee kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Kwa mujibu wa ripoti aliyotoa Profesa Tim Spector, mmoja kati ya wafuatiliaji wakubwa sana wa virusi vya CORONA huko Uingereza, ametanabaisha kuwa mchezo wa Liverpool dhidi ya Atletico de Madrid uliofanyika Anfield, ambao ulihudhuriwa na mashabiki 52,000, mchezo huo ulisababisha kwa kiasi kikubwa sana kupatikana maambukizi ya virusi vya CORONA kwa ukubwa, lakini pia watu wengi kupoteza maisha. Mchezo huo ulisababisha, ambao ulifanyika Machi 11 mwaka huu 2020, tukishuhudia Liverpool ambao ni mabingwa watetezi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya kuweza kutolewa na vijana wa Diego Simeone kwa ushindi wa bao 3-2, huku Alvaro Morata akionekana kung'ara zaidi. Lakini pia licha ya mchezo huo, mashindano ya farasi yaliyofanyika huko Uingereza, Cheltenham, ambayo pia ilihudhuriwa na baadhi ya mashabiki 250,000, pia ilisababisha kwa ukubwa zaidi. Baada ya mchezo huo kumalizika, basi ulionekana kufanyiwa uchunguzi wa kina, na ripoti aliyoitoa Profesa Tim Spector amethibitisha kuwa michezo hiyo miwili ndio imechangia kwa kiasi kikubwa sana kutokea kwa maambukizi na kuzidi kwa ukubwa zaidi hawa waathirika wa virusi vya CORONA katika michezo hiyo miwili iliyohudhuriwa kwa Liverpool mashabiki 52,000, lakini huku mashabiki 250,000. Kwa hiyo mchezo huo majibu yake tayari yamekwisha patikana. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya mashabiki wa Atletico de Madrid ambao walitoka Uingereza kusafiri kuelekea Hispania, na wengine ambao walikuwa ni wa pale pale katika jiji la majogoo wa jiji Liverpool walipata maambukizi. Kwa hiyo kuna ambao pia walitoa maambukizi hapa kupeleka Hispania, na kuna ambao waliyasambaza kwa ukubwa hapo Uingereza. Hiyo ni ripoti ambayo imetolewa na Profesa Tim Spector ambaye ni mfuatiliaji mkubwa wa waathirika wa virusi vya CORONA katika janga hili la kidunia. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe YouTube channel yetu kama bado. Asante sana kwa DSTV. We out.